A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Amma baada ya salamu, ndugu zangu, katika muda huu wa sasa biidhnillahi alkarim, ebu siku ya leo tuende tukajifunze ni namna gani mtu anaweza kuwa tajiri kwa mujibu wa Qur'ani. Namna gani mtu anaweza kupata utajiri kwa mujibu wa Qur'ani. Qur'ani imeelekeza vitu hivi, ila tu sisi ndio hatutaki kuifuatisha vizuri Qur'ani. Na haya ninayozungumza sina maana kwamba mimi ni tajiri, hapana, naomba nieleweke vizuri. Maana baadhi ya watu wanaweza wakajiuliza, kwa hiyo wewe unatufundisha sisi kupata utajiri, kwani wewe ni tajiri? Umekwisha upata huo utajiri? Je, wewe huo utajiri hauutaki? Nataka nikufahamishe kitu kwamba mimi ninachokifundisha ni kitu ambacho sio kwamba ninakitengeneza mwenyewe katika akili yangu, sio kwamba ninakibuni alafu ndo ninawafundisha. Hapana, ninachokifundisha ni kile ambacho ninachokisoma katika dini, katika Qur'ani, katika ulamaa. Hicho ndicho ninachokifundisha. Kwa kuna uwezekano mkubwa pengine na mimi ndipo nimekutana nacho hivi karibuni, na mimi nataka nijitahidi kukifanya ili na mimi nifikie huo utajiri ambao nimeusoma hapo. Kwa sio kila mtu anapokufundisha jambo basi lazima yeye awe katika jambo hilo, hapana. Naamini pengine mimi ningekuwa tajiri sana, hata huo muda wa kukufundisha wewe kuwa katika mfumo huu wa kitajiri nisingekuwa nao, pengine ningekuwa bize sana. Kwa hiyo Mungu huenda kanipa nafasi hii ili nipate kukufundisha na wewe, na kuna uwezekano wewe ukawa zaidi yangu mimi. Kwani mara ngapi umeona mwanafunzi anakwenda kusoma, mwanafunzi anakuwa rais, lakini mwalimu anabaki pale pale, tena anakufa maskini hohe hahe, lakini aliyemsomesha katoboa na anakuwa rais, anakuwa ni mtu mwenye mali, mwenye mapesa mengi. Tunaye rais wetu wa Tanzania. So waliomsomesha rais wa Tanzania wapo, wengine wapo watu wazima, lakini sio marais, na wengine ni maskini, lakini wamemsomesha rais. Kwa hiyo haina maana kwamba kila anayekusomesha basi lazima na yeye awe katika renki hiyo, hapana. Lakini pia unajuaje, pengine mimi huo utajiri siutaki, labda pengine na wasiwasi nao nikiupata huo itakuwa ni sababu ya kunipeleka motoni kulingana na ule ubize. Maana ukisoma katika mafunzo mengi anakuambia tajiri ni shida sana kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa basi na vigezo vingi vya kutokuwa tajiri. Hakuna mtu asiyeupenda utajiri kiukweli. Labda nikuelezeni ukweli, mimi mwenyewe huo utajiri naupenda, lakini sinao. Lakini nimesoma ilmu za kuwa tajiri. Lakini swali la kujiuliza, je, kama mimi ni mvivu siwezi kuyafanya hayo ya kunisababisha mimi kuwa tajiri? Pia inawezekana mimi nisiwe tajiri kwa sababu labda ya uvivu wangu wa kuto kufanya haya ninayoyafundisha. Lakini vile vile inawezekana ilmu hii nimeisoma hivi karibuni, ndio na nyinyi nakufundisheni. Huenda mimi na nyinyi tukishirikiana kuyafanya haya ambayo tunakwenda kufundishana hivi sasa, basi wote tutakuwa katika renki za utajiri. Alhamdulillah. Kubwa zaidi ni kuto kuuliza uliza kila unachokiona, ukajaji tu ukajaji tu ukajaji tu. Mtu mwenye akili ni huwa anakifanyia kazi kile ambacho anakiona ni cha sahihi, ni cha kweli. Wapo watu wanakuja humu wanatafuta makosa tu ili waende wakatukane kwenye mitandao. Yaani kuna wapo watu wakishaona, mfano mimi nimerusha kitu, mtu anakuja anakisikiliza, anachotafuta yeye sio kujifunza wala sio kuna kitu, yeye anachotafuta ni lile kosa tu, yani hapa kakosea hapa, basi ndio anapata pa kusemea. Yaani kuna wapo watu wameumbwa automatically, yani maisha yao wao ni kupenda ligi tu, kushindana shindana. Wapo watu wa staili kama hii. Sio kwamba Mungu kawaumba wawe hivyo, ila tu wao wenyewe ndio wamejijengea kulingana na malezi waliolelewa na maisha waliokulia na familia walizotokea, ni familia za maligi maligi, kushindana shindana. Basi mtu wa namna hiyo hata ukimfuatilia utakuta na ugomvi na wazazi wake, ndugu zake, yani anakuwa ni tafrani.
Wapo watu kazi yao wao ni kutoa matusi, kutukana, yani hawajui kwamba ipo siku watalala, hawataweza kusema, watakwenda kulazwa katika makaburi yao, watakufa, watazikwa, watakutana na wale Munkar na Nakiri, watafufuliwa katika viwanja vya siku ya Kiyama, wataelezwa kwa nini mlikuwa mnatoa matusi, kwa nini mlifanya mabalaa, kwa nini mlifanya vitu hivi. Hawajui, yani wao dunia wanaiona ni kama vile ndo wameshafika, wanatukana watakavyo. Tena mbaya zaidi, wanatukana mashehe, wanatukana maulama, wanatukana wanawachuoni. Subhanallah, wapo watu wameshapinda kabisa. Yaani mtu kapinda mpaka hata zile kauli zake anazosema ni za kupindapinda. Lakini pia ukiondoa wale wasiokuwa na matusi, pia wapo watu wenye hasadi. Mathalan, mimi hapa juzi kuna mtu kaniletea maneno mabaya kabisa, lakini nimemjibu tu vizuri kihekima na adabu. Lakini yale maneno anaitwa Isa Abdallah. Angalieni katika comment, kuna mtu anaitwa Isa Abdallah. Sasa sijui ni Isa Abdallah yule ninayemfahamu mimi, maana nina Isa Abdallah mwana wa chuoni mzuri mashallah, amesoma katika mji wa Tanga. Sijui ndio huyo. Kama ni huyo basi ni my brother, lakini kama atakuwa ndio kaamua kusema maneno yale yeye, subhanallah, ni mtihani. Lakini pia huyu bwana anaitwa Isa Abdallah amenifanyia comment katika video yangu moja, sikumbuki ni video gani ameifanyia comment. Ngoja nitaangalia afu nitawaambia katika comment nyingine, katika video nyingine. Kazungumza maneno ya hasadi kabisa, yaani ukisikiliza yale maneno hasadi, anasema subhanallah. Lakini kwa kifupi, wapo watu pia wenye hasadi, yani mtu anaumia, yani roho yake inamuuma kwamba kwa nini huyu anasema na watu wanamsikiliza, kwa nini huyu mtu anasema na watu wanafuata kile anachokifundisha. Yaani kama ni kitu alikuwa anatamani aingie katika chaneli yangu aone watu hawafuati kile ninachokifundisha. Na dalili za kujua kwamba watu wanafuata unachokifundisha na wanakifanyia kazi ni kwenye comment. Utaona mtu anakuambia, ustazi asante sana, nashukuru. Ustazi Mungu akubariki. Ustazi nashukuru sana kwa elimu yako. Basi kwenye comment ukikuta comment kama hizo, unajua kabisa kwamba hichi nilichokifundisha watu wamekipokea na wanakifanyia kazi. Hiyo ndio dalili ya kutambua kwamba watu wanakuelewa na watu wanayafanyia kazi unayoyafundisha. Hasa kuna yupo mtu mwingine hataki vile, anajisikia uchungu, kwa nini huyu anafundisha na kwa nini watu wanamsikiliza na kwa nini watu wanamuelewa na kwa nini watu wanamuombea dua na kwa nini watu wanampongeza. Basi ile ni hasadi, anajisikia yeye vibaya, kwa nini isiwe mimi iwe kwake? Basi na wewe ufanye kama unataka watu wakupongeze, kama unataka watu wakuombee dua, kama unataka watu washukuru ulichowafundisha, na wewe ufanye, kwani nafasi si unayo? Kwani lazima uchukie anayoyafanya mwenzako? Kwani ukiyafanya wewe kuna ubaya gani? Kwani duniani watu si wapo tu? Wewe ukifanya jambo zuri watakuombea dua. Basi ni mtihani, subhanallah. Nami ninakusisitizeni ndugu zangu katika comment, msiache ili mradi muwaumize wale wabaya wenye roho mbaya, tuendelee kuwakomesha. Hata Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ukijiona vipi basi we bora tu hata ujinyonge. Hiyo ni Qur'ani kabisa, maana sio maneno ya waimba taarabu tu, watu wanafikiri labda sijui jinyonge na nini. Hiyo Qur'ani yenyewe inasema ujitundike, ujiue kabisa kama una hasadi zako, unaona huwezi kuishi. Sasa mimi ninachokwambieni, tuendelee sana kufanya comment, tuwe na comment nyingi ili kuendelea kuwaathiri watu waone kwamba mafunzo yetu bado yanaendelea kukubalika insha Allah, na watu wanayafanyia kazi. Na ninakwambieni wazi kwamba ninachokifundisha mimi wallahi sikifundishi kinachotoka kichwani kwangu, nafundisha ilmu zinazotoka kwenye vitabu. Kwa hiyo sina maana ukinikuta mimi sijafanikiwa katika hilo nilolifundisha, basi ujue sijalifanya, nimelisoma nikalisomesha, lakini mimi mwenyewe sijalifanyia kazi. Kwa hiyo hilo ni jibu ninalowajibu watu wenye hasadi sasa, wenye roho mbaya. Maana kuna baadhi ya watu watakuja, shehe, unajifanya unatufundisha sisi kutafuta utajiri. Haya, wewe utajiri wako uko wapi? Wewe tajiri. Wewe kwanza unanijua mpaka ujue kwamba mimi tajiri au sio tajiri. Ushae kufika kwangu ninapoishi, unanijua mimi naishi wapi, naishi katika mazingira gani? Unatakiwa uulize kwanza. Lakini jambo la pili, hata kama mimi sio tajiri, mimi maskini, swali la kujiuliza, haya, kwa nini sikufundisha hicho kitu ambacho mimi nimekisoma? Wapo watu wanaishi mpaka wanakufa hawajawahi kuyafanya walioyasoma, lakini waliowafundisha wameyafanya na wamefanikiwa, lakini wao hawajayafanya.
Ndio maana leo namkuta fundi anashona.